Sasa ndugu yangu, mimi yani hapa nilipo sielewi, nimevurugwa. Yani kila kunavyokucha naona dhambi ya uongo tawala.
Haya, niambie tena, umevurugwa na nini au una maziwa nini? Naona nimekukuta hapa kinyonge, shoga yangu.
Mimi naona tu nikamwambia ukweli Ruta kwamba mimba sio ya kwake.
Eh? Hebu usinichekeshe. Hivi umechanganyikiwa? Unataka ukamwambie kwa mimba sio yake, si ndio hivyo?
Ndio.
Atakupiga. Unajua atakupiga? Hivi unamjua Ruta au unamsikia? Umevunja ndoa yake kwa ajili ya hicho? Baba, kajipange, ujipange yaso, sawa? Kwa hapa unataka uondoke.
Ndio hivyo sasa, ni kwamba yani mwenyewe najuta. Yani mpaka namuonea huruma mke wa Ruta. Alishazoea mtu dada watu maisha mazuri. Mimi sasa kisokolo kwinyo kwenda kuvunja ndoa ya watu. Yaani najuta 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 mama. Kila siku yani siku ninavyozidi kwenda naona dhambi inazidi kubeba mzigo huko hivi.
Kwa hapo subiri kwanza. Huyo baba mwenye hicho kijusi hapo ulipo, ushamwambia?
Nishamwambia na yuko tayari kuishi na mimi.
Kwa kwenye nyumba ya Ruta unaondoka?
Ndio hivyo ndugu yangu. Yaani hapa nataka baadaye moja kwa moja mpaka Roja nimsubiria arudi kwenye hizo mishemishe zake. Niende tumwambie sasa tunaanzia wapi tunaishia wapi. Ila leo ukweli mzima kwa Ruta unaenda kuisha. Liwalo na liwe.
Haya, ongera yako. Akikukung'uta unipigie simu nije kutetea maana.
Wewe tena.
Ehe, andosha.
Leo huja ubebe umbea.
Amna, anakuja na pesa kuja kuruka, si unajua tena unanijua zangu. Mimi vichwa tu. Tena unaambia kabisa nipashe kidogo. Nikija
Toka nje bana, ina nani?
Ah, mtu huyo. Niambie.
Mimi niko poa tu.
Mzima?
Niko poa. Nitoka huko kwa ajili yako tu.
Tatizo ni?
Eh bana. Mimi saizi nishaamua moja, yaani kutoka kule na kuja kuishi hapa. Maisha ya kuishi kwenye vijumba vya watu nishachoka.
Ah, kwa kweli mwenyewe nilikuwa nakusubiria sana. Unaelewa maisha ambayo nilikuwa naishi. Muda mrefu sana umeninyima mtoto, haki yangu ilikuwa ukampa mtu mwingine. Kwa hiyo karibu nyumbani.
Asante. Wewe siku yote ile, iwe leo, kesho, kesho kutwa, lini, utakuta tu nimekuja na mazigo yangu hapa kujua mgeni ashafika.
Ni wewe tu hapa kwako.
Ah, mimi naenda zangu, nataka niwahi mara moja. Ah, bwana, nitakuja baadaye. Niache, nitakuwa nyumbani.
Mimi nataka nikusikie mwanangu.
Maana nimetoka nimefika hapa nataka nikuulize vipi mpango wako wewe kuhamia kwa Ruta? Maana siku zinaenda tu mimi dadako kila siku nasema basi kesho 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 haifiki. Mdogo wangu hujachoka kuishi maisha humu ndo tunaishi? Na kila nikikuuliza unanizungusha unipiga chenga za hapa Ronaldo.
We dada we acha tu. Yaliyopo ni makubwa.
Makubwa gani?
Dada, mimba sio ya Ruta.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo, mimba sio ya Ruta.
Yaani hivi kweli wewe umejielewa kwanza? Wewe ni kwanza umejisikia kabisa ulichoongea wewe?
Huo ndio ukweli dada. Mimba sio ya Ruta.
Kwa hiyo kama lileme siri ya Ruta, lileme ya nani?
Ah, ya Roja.
Roja wiki baka kibaka?
Oh, gari.
Hey. Hey. Ah. Hivi una akili kweli timamu wewe?
Sasa
Yaani hebu naomba nisikilize, naomba nisikilize.
Umeshindwa kumzalia mtu anajielewa, umeenda kumzalia Roja, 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 Roja na Roja kubebewa mimba Roja.
Huyo huyo yenye inuka ngwapa, mara hiki mara kiki ndo yuyo.
Kwa hiyo mimi muda wote mtoto wa watu najienda huku najivimbisha mapafu mimi kifua mbele natembea mimi ndio kwetu familia tumemweza nani Ruta na mke wake. Kumbe mimba ni ya Roja.
Sasa dada, ukifoka mimba itabakia kwa Roja. Usipofoka mimba itabakia kwa Roja. Kwa cha msingi ni wewe kunisikiliza mimi, kwa sababu mimi ndio engineer naendesha kila kitu.
Sasa kama umeshaharibu hapo unategemea kuna nini? Kuna kitu gani ambacho tutatengeneza hapo?
Dada, Ruta yule ni bwabwa.
Utu.
Kwa kuwa lile ni bwabwa, mimba itabaki kwa Ruta, mtoto atazaliwa kwa Ruta na tutaishi kwa Ruta.
Hivi unajielewa kweli wewe? Umefikiria kama baada ya mimba kukua kuna mtoto kuzaliwa? Aliyokuambia na damu mtoto akizaliwa damu inadanganya nani? Ruta yule ana hela. Kumbuka vigisu vigisu tulivyofanyia mke wake, Ruta kamfukuza mke wake, sasa hivi tujue mke wa watu huko anaishi maisha gani? Uje ujifungue mtoto, mtoto wa Roja, mwana wa Roja. Uje umdanganye Ruta mwana wako. Huyo Ruta huyo akukwambia wewe kweli nimekubali mtoto akizaliwa mtoto afanani, anaenda kufanana na Liroja, lilivyo libaya lina matege, mtoto akabeba ile matege. Yeye baadaye hapo pa mtamba.
Bora hata akibeba matege, maana hata Ruta mwenyewe ana matege. Kwanza yeye wa familia yetu yote anajua. Anajua familia yetu yote. Kama mtoto kafanana na mjomba, fanana shangazi, haya yeye kama kuna babu yake huko alikufaga.
Ndio umemzaa mtoto akaenda kupima damu sio mtoto wake.
Cha msingi na sekondari kichobaki. Kabla mtoto hajazaliwa, yani ile miezi 9 inapokaribia, ni kumpigia simu babu na kuendelea kulifanya liwe bwabwa bwabwa mpaka milele.
Nataka nikuulize swali moja. Roja anajua kama na mimba hajui?
Ila natamani kama nimwambie.
Wewe mjinga nini unataka kumwambia nini? Unataka kutengeneza hapo unataka kumwambia Roja. Hivi Roja kwa akili zake unaona zimetimia yule? Mtu mwenyewe tu zile akili nyingine na hisi walichukua kidogo akaenda kutumbikiza kwenye choo. Unataka kumwambia tena? Oya wewe, kwa sababu sio mtu wa kusikiza anachoongea. Utayamaliza mwenyewe, mimi usinisumbue.
Babu ananisikiliza na ataendelea kunisikiliza na nitamwambia kila kitu. Ubishi ubishi tu, utakaa mambo kwenye hilo jumba lako.
Ruta, naomba leo nikwambie ukweli wote, kwa sababu kukaa na kitu moyoni ni kama vile kujifunga pingu. Ukweli ni kwamba hii mimba sio ya kwako.
Hivi una akili wewe? Unasema mimba sio ya kwangu wewe? Hivi unajielewa? Nimemfukuza mke wangu kwa ajili yako wewe. Sasa unakuja kuniambia mimba sio ya kwangu?
Sasa unataka niendelee kutenda dhambi baba? Ni bora nikwambie ukweli kuliko kuishi na kitu moyoni. Na je, utajisikiaje kulea mtoto ambaye sio wa kwako?
Angel, unajua umenikosea sana. Afu unakuja kuniambia kirahisi rahisi tu kwamba mimba sio ya kwako. Na mtaa mzima hapa anajua kabisa mimi nimemfukuza mke wangu kwa ajili yako wewe. Iweje leo unakuja kuniambia vitu kama hivi?
Kwako itakuwa ni ujinga. Lakini kumbuka kwamba nimeongea kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu na nimeongea kwa ajili ya kukusaidia wewe. Kuliko nini nikakaa kimya afu mwisho wa siku nikaja kukumbuka mimi. Hapana.
Naomba uondoke.
Sawa. Na nilikuja kupata taarifa kwa sababu nahitaji kuondoka. Naenda kwa baba mwenye nyumba yake.
Samahani, unakaa hapo kama nani? Chukua kiti hicho kaa.
Mwanaikaya, mimi najua nimekukosea sana. Na lengo langu mimi kuja hapa ni kukuomba msamaha kwa yote niliyokosea. Na ninachohitaji mimi urejee nyumbani tuishi kama zamani. Kwa sababu alichonifanyia Angel ni kitendo kibaya sana alichofanyia Angel mimi. Huwezi amini ile mimba ya Angel kumbe na yule kijana Roja. Nilikuwa nakuomba unisamehe. Urudi nyumbani.
Hivi Ruto anajielewa kweli?
Kwa hiyo wewe kukaa kote huko mitaani kwamba hujasikia mimi kama ni mke wa mtu. Baba, nimeolewa, nampenda mume wangu na ninamheshimu, na sio ndoa tu, mimi ni mjamzito. Natarajia kuitwa mama hivi karibuni.
Mwanakaa, unasema kweli una mimba?
Hapana, naigiza. Angalia tumbo langu.
Lakini Mwanaikaya, mimi sikuja hapa tulumbane. Hata kama una ujauzito, mimi bado nakuhitaji. Mimi nakuhitaji hata na hiyo mimba yako tu tukaanze maisha upya.
Wewe Ruta, unajielewa kweli wewe? Mimi ni mke wa mtu na usahau kabisa kwenye maisha yako kunipata tena. Mimi si unaniita mgumba? Sizai, najaza choo. Wa nini tena kwenye maisha yako? Uliomwona wa zamani ni Angel. Hiyo mimba ya kwako sio ya kwako. Mimi hainihusu babangu. Kaendelea tu na maisha yako.
Lakini hata kama unaishi na mume wako, mimi bado nakuhitaji.
Hivi unajielewa kweli? Unasikia unachokizungumza? Baba, naomba unikome. Alafu hapo utanitafutia matatizo. Mume wangu akikukuta hapa, hili ni swala lingine. Tafadhali babangu, naomba uende tu. Njia nyeupe.
Ah, sawa.
Ruta, toka nyumbani kwangu. Utanitafutia matatizo wewe baba. Nyanyuka uondoke. Mbona hivi?
Sawa, mimi naondoka.
Alafu unanichosha hali yangu hii unaiona? Yaani sitaki kabisa kuzungumza. Mume wangu akikukuta hapa, Ruta.
Sawa, mimi naondoka. Ila tunaomba uelewe mimi bado nakuhitaji. Na sitokubali kirahisi rahisi kuachana na wewe.
Toka bwana wewe, nenda.
Sawa, haina shida.
Kwenda bwana wewe.
Ala. Shenzi nini?
Unavuna ulichokipanda, mshenzi mkubwa wewe.